Wakubwa, juzi nilielekeza kuhusu iPhone 15 feki ambazo zimeingia mjini na niliwatolea video ya iPhone 15 feki ambayo specification zake nyingi sana zimefanana na simu original. Wengi walitoa komenti wakitaka kwamba niwapostie video ambayo inazionyesha hizo hapo simu zote mbili, copy na original, na utofauti ambao wanaweza wakautofautisha kwa sababu waliona imefanana sana, na wengine mpaka walidiriki wakisema kwamba mbona na yenyewe ni kama original. Sasa mwanakitaa, ile ilikuwa ni copy kweli, na ili nikuthibitishie hilo, nimekuja na simu mbili hapa, original na copy. Naenda kuonyesha tunachambua kitu kimoja kimoja na utofauti ambao wewe unaweza kutumia kuangalia ili usije ukaingia mkenge au ukapigwa, kwa sababu hapo baadhi ya watu wanaziuza hizi kama original. Kwa hiyo ili kujiepusha nao mwanakitaa, inatakiwa ukae na mimi hapa leo, naenda kusanua kila kitu, kwa sababu jukumu langu ni ile lile, kukumbusha mwanakitaa ambaye unafahamu, lakini pia kumjuza yule mwanakitaa ambaye hafahamu kabisa. Lakini kabla tujaendelea, nataka nikukumbushe tu kwamba uko na mimi mjukuu wa Masoko kutokea Chimbo la Uponyaji Simukitaa. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kila ambacho tunakiposti uwe wa kwanza kukiona, kwa sababu hapa ndo mahali pekee ambapo utapata elimu za matumizi mazuri ya simu, lakini pia mahali pekee ambapo utazijua simu na mahali pekee ambapo utajua namna ya kutofautisha kati ya simu original na simu copy. Ndio, watu wengi najua mtakuwa mnajua kwamba simu fake labda kwa zamani tulikuwa tunasema labda haina App Store. Imagine hii hapa simu copy bwana ina App Store. Tulikuwa tunasema haingii iCloud. Hii hapa simu copy bwana inaingia iCloud. Tulikuwa tunasema pia simu copy labda Face ID haina. Hii hapo simu copy inayo Face ID. Angalia utofauti ambao upo. Kwa vitu vingi sana hii simu copy inayo. Kwa hiyo ni rahisi sana hata kwako kuingia mkenge. Ndio maana leo uko na mimi hapa, nataka nichambue kimoja kimoja vitu ambavyo vimefanana, vitu ambavyo unaweza ukavitofautisha. Ingawaje kwa mtu ambaye unafahamu sio rahisi sana kupigwa, lakini wapo watu ambao wanapigwa. Kwa kuwa makini na uwe na mimi hapa taratibu, kimoja kimoja, ili mwanakitaa wewe ukomboke. Simu zenyewe ni hizi hapa mwanakitaa, kama hapo unaziona hapa, kuna copy na original. Wewe ukiona sio rahisi kujua kwamba kuna copy na original. Haya, njoo, nimeshazifungua zote. Haya, hapa kuna copy na original. Nikikwambia hapo uchague copy, sio rahisi kuziangalia na kuzitambua kwa macho, ila mimi ndo nakuonyesha hapa. Copy ni hii hapa, original hii hapa. Ukiangalia hapa ni kwamba copy imeng'aa kidogo tofauti na original. Hii hapa zote ina maana walitengeneza iwe kama blue titanium, ila ukiziangalia kuna utofauti kidogo. Ukija kwenye kamera hapa kidogo, hii hapa kamera hii hapa ya tatu ya original yenyewe ndani unaiona kabisa, kwa sababu kama tunavyojua 15 Pro Max ina 5 times kwenye upande wa optical zoom tofauti na hii. Ukiangalia kama kamera zote ziko sawa, na hii inaonekana kidogo kama ni pambo, sio kamera, wanaonyesha kama kamera ni hii na hii hapa. Kwa ni kitu ambacho pia kinaweza kukutambulisha. Tuziangalie hizi hapa simu kwenye upande wa chini wa Type C kidogo pia kuna utofauti, lakini mpaka uwe makini kidogo unaweza ukaangalia. Ukiangalia upande wa chini hapa Type C ya simu original, simu original ni hii hapa mbele, kumbuka. Type C ya simu original inaonekana kabisa ndani, rangi ya ndani na rangi ya nje ziko sawa. Lakini pia Type C ya copy ndani kunaonekana kama ni rangi imepakwa kabisa, ni nyeupe kabisa. Tukiangalia hizi hapa screw, hizi hapa nati, wengi mnazitaga nati. Hizi hapa nati, hizi za copy wameziweka ni nyeupe wakati rangi ya simu ni blue. Kwa hiyo hii hapo ukiangalia kidogo ni kitu ambacho pia kinaweza kukuonyesha na ukatofautisha kwamba hii hapa simu ni original, hii hapa ni copy. Zamani pia tulikuwa tunasema kwamba simu copy ni nyepesi sana, lakini hii hapa ukiangalia uzito ni almost the same. Kama ule kushika original utaangalia uzito wake, hata copy ni hii hapa, lakini yenyewe ni nzito bado. Kwa hiyo kwenye upande wa uzito zimeelekeana kabisa. Tukija kuziangalia hapa kwenye upande wa box, box ya copy ni hii hapa, box ya original ni hii hapa. Box ya copy inang'aa sana, yaani kimuonekano wake inang'aa sana. Hata tukija kuiangalia huku ni vitu ambavyo viwili tofauti kabisa. iPhone product zao nyingi zenye box mara nyingi inakuwaga haing'ai. Kwa simu copy, hata ukiweka kwenye chaji ukiwa umeizima unaweza uka notice the difference kidogo. Cha kwanza angalia, imechelewa kurespondi kabisa. Chaji tumeshaiweka muda mrefu, lakini bado inajifikiria iwakaje. Umeona? Angalia hata ili box ambayo unalionyesha tofauti kabisa na mtu ambaye ushawahi kutumia iPhone, unajua iPhone original inavyokuwa ukiwa unaichaji. Angalia hata baa yake inaonekana kama ina strips strips tofauti na original. Original nayo hii hapa naenda kuonyesha ukichomeka chaji ikiwa imezima inaonyeshaje na ambavyo inatakiwa kuwa. Tunachomoa chaji kwenye hii hapa simu feki, then tunakuja kuweka kwenye simu original.
Yenyewe direct imewaka ikiwa na chaji. Ukumbuke hii hapa nayo ina chaji ila haijawaka. Na hata baa yake ambayo huwa inaonyesha hapa ikiwa haina chaji sio kama ambayo inaonekana pale kwenye simu copy. Umeona kama hapa hii yenyewe tumeweka chaji lakini natulazimisha lazima tuiwashe. Ngoja tuiwashe mwana kitaa. Ndio hiyo hapo inawaka. Zamani tulikuwa tumezoea simu copy ukiwasha inawaka Android. Angalia hii hapa. Inawaka tunda la Apple ni kweli, lakini ukitaka kuangalia ukilipa jicho sana ili tunda liko tofauti na la Apple kabisa kimuonekano wake. Of which kwenye macho ya kawaida wewe ambaye uko mbali, mimi ambaye nipo karibu na simu ndo naweza kuiona hapa. Kwa hiyo pia mwanakitaa inabidi uwe makini sana. Hayo yote nayafanya ni kwa ajili yenu. Hii hapa tayari imeshawaka. Ngoja kwanza tuiangalie vitu vingine. Ukiangalia sasa, tukija kwenye kioo sasa hapa mwanakitaa. Angalia kioo cha simu original. Angalia bezo yake ilipo. Afu njoo kwenye simu copy angalia. Yaani umbali kutokea hapa mpaka hapa na umbali kutokea hapa mpaka hapa, wa hapa mpaka hapa ni mkubwa. This means wameshindwa kucopy kioo original vizuri. Hata ukiangalia huu nene huu, hii hapa ni nene kuliko hii ya huku. Of which kwa macho ya kawaida wewe ambaye uko mbali sio rahisi kunotice. Mimi hapa naona, hata ukionyesha hapa ukisogea chini kidogo inaweza ikaonekana kidogo uwe usi, yani namaanisha kutokea hapa mpaka hapa ni tofauti na huu mpaka hapa. Wa original unakuwa mwembamba, wa copy ni mnene sana. Kwa watu wengine mnaweza kujidanganya kuhusu protector. Protector zina share kabisa. Kwa mwanakitaa umakini mkubwa sana unahitajika pale ambapo unafanya maamuzi. Njoo kwenye dynamic island yake. Umeona kwanza, yani ni nzito kidogo kwenye ufanyaji kazi wake. Of which 15 wote tunajua kwamba inatumia A17 Pro Bionic chip ambayo ina speed sana tofauti na hiyo. Ukiangalia hata hii tukiswipe hivi na tukija kwenye hii kunakuwa kama kuna uzito kidogo. Haya, njoo kwenye dynamic island hii hapa na yenyewe ipo. Tukija pia hapa juu pia kuna dynamic island. Hii sio mbaya. Tukija kwenye action button hii ukumbuke tukihold inatuonyesha pale juu namna ambayo tunaweza tukafanya sisi wenyewe. Lakini hii hapa umeona inachotuonyesha? Inakwambia hold for open. Wakati hii hapa iangalie inachotuambia. Ni tofauti kabisa. Hapa haituandiki neno lolote, either wewe ukiseti. Of which hivi ni vitu ambavyo sio rahisi wewe kuvijua. Iangalie kwanza hii hapa ni nzito kidogo. Twende kwenye settings zote, simu mbili zote. Tukija kuiangalia hii hapa settings kimuonekano zimefanana, lakini rangi ya kioo hii hapa ni nzuri kuliko hii hapa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ushawahi kutumia iPhone sio rahisi mtu akudanganya kwambia hapa ni simu copy na ukamwamini haraka haraka. Ngoja tuende kwenye vitu ambavyo imetofautiana kidogo. Kumbuka kwamba pia iPhone zinatumia AirDrop. iPhone zote zina AirDrop na name drop. Of which hii hapa yenye iOS 17 kwanza tukishaikaribisha hapa kidogo inatakiwa itufanyie name drop, lakini haifanyi. Of which pia nimefanya follow up yangu, hii sim copy inaonekana AirDrop haifanyi. Haya, hizi hapa simu zote nimeingia kwenye settings kama ambavyo mnaona. Na ukiangalia ukianza juu iCloud zote zimeingia, lakini hapa umetuambia view iCloud on your new phone ni kwa sababu tumehamisha vitu. Kwa hiyo tuje chini sasa. Settings nyingi tunaona kama zinafanana. Kama tunavyoona Bluetooth, cellular, of which hapa kuandika cellular au mobile service huku haimaanishi kwamba hii simu ni copy. Zipo simu original pia huwa zinaandika cellular. Tukija hapa personal hotspot zote zinayo hii personal hotspot. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mwanakitaa umakini mkubwa sana. Hapa wametuandikia personal point, sio personal hotspot. I don't know, lakini wametuwekea na nili ishara ya nini? Ishara ya hotspot. I don't know kama hiki ni kitu ambacho pia kinaweza kusababisha ujue kwamba ni simu copy au original. Tuende kwenye vitu muhimu ambavyo mwanakitaa unaweza ukaviangalia. Tukija hapa sijui notification, kila kitu, vitu vingi vinaonekana viko sawa. Twende hapa kwenye general, hapa panakuwa na vitu vingi sana. Kwenye general tumeenda, then tunaenda hapa about, na hapa tuje about. Tukiangalia hapo mwanakitaa, tukianzia juu imetuandikia name, imetuandikia kabisa iPhone 15 Pro Max. Umeona hii name imetuandikia kabisa iPhone 15 Pro Max, yenyewe imetuandikia iPhone, of which hii hapa ni sehemu ambapo mtu anaweza akaedit. Umeona hata hapa unaweza kuedit, na hapa pia unaweza ukaedit unavyotaka wewe. Kwa hiyo tukija hapa kwenye iOS version, hapa imetuandikia iOS version. iPhone yoyote original inakuandikia iOS version. Hii hapa imetuambia tu version. Ni version ya nini? Mimi na wewe hatufahamu. Model name imetuambia 15 Pro Max. iPhone 15 Pro Max na huku imetuandikia. Lakini model number hakuna asiyejua. Huwa inatakiwa ianzie M kwa simu zile tayari ambazo kama hii 15 nyingi zinatakiwa zianzie M. Ukija yenyewe hapa model imeanzia 3F.
Of which hii hapa ni kitu ambacho inakuonyesha kabisa hii hapa simu sio genuine. Tukija kwenye serial number, hii hapa umeona serial number, ukiingiza hii serial number kwa zile namna ambayo nilielekeza before, namna ya kuingiza serial number, ukiingiza hii ya 15 copy haiwezi kukuletea majibu ya 15 kwa sababu tumejaribu kuingiza hii, inatuonyesha kwamba hii hapa ni 11 Pro, kitu ambacho sio cha kweli. Tukija sasa chini hapa, hapa wametuandikia limited warranty, of which hii hapa wanaweza wakakudanganya wakuambia ndio ipo warranty. Warranty ya sasa hivi kuanzia iOS 16 kupanda juu wamerekebisha, huwa hawaandiki hapa limited warranty, wanakuambia kitu kama hiki hapa coverage, of which ukiingia hapa ndio unatakiwa ukutane na limited warranty, na hapa yenyewe huwezi ukaingia sehemu yoyote. Kwa hiyo hapa napo wamejichanganya, na wewe mwanakitaa unaweza ukawa makini kidogo ili usije ukapigwa. Mimi naenda taratibu na naongea vitu vingi kwa sababu naumia. Kuna mwanakitaa wangu mmoja amepigwa, yani kauziwa hii hapa simu, kaambiwa ni simu original, ni kitu ambacho kinaniumiza. In case wakakuuzia kama simu copy sawa, lakini wasije wakakudanganya wakwambia hii ni simu original, utaumia, utakuta umetumia hela yako nyingi afu unaingia mkenge. Taratibu tunashuka. Tukishuka chini hapa kuna sehemu ametuambia capacity. Hii hapa ina 256, hii ina 512. Tukija hii simu hatujaweka kitu chochote, lakini natuambia available ni 463.9 GB, of which sio kitu ambacho kinaweza kusababisha wewe ugundue kwamba hii ni simu copy, kwa sababu kuna application huwa inakuja nazo, lakini ukiangalia hakuna application yoyote. Hii hapa tumetumia, ndio maana unaona available ipo kidogo. Tukishuka chini kwenye hii hapa, unaona hii kitu imekwambia iPhone zote original zina hivi vitu ambavyo vimeandika. Of which hii hapa ni dual, ndio maana imekwambia back sim na front sim. Simu ambayo ni line moja huwa haiandiki back sim na front sim, inakuambia tu kwenye, inakupa maelekezo ya line moja. Hii hapa ukija kuiangalia inaonekana na yenyewe inazo line mbili, ni ya line mbili. Umeona imekwambia primary card, secondary card, of which hii yote wanakitaa ni kitu ambacho pia naweza kukuonyesha. Wametuambia copyright sijui kitu gani hapa. Hakuna iPhone ambayo inakuaga inamalizia vitu kama hivyo. Wamejitahidi by the way kuweka vitu kama hapa ni certificate trust settings. Hii hapa wametuambia trusted certificate store. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mwanakitaa kwenye upande wa setting na wewe unaweza ukaviangalia na ukagundua kwamba hii hapa simu ni copy. Kwa macho ya kawaida sio rahisi, ila mimi ambaye niko nazo hapa simu naweza nikajua hii hapa ni simu ya mteja wangu, alikuja nayo akiwa anataka nimsetie mtandao, kwa sababu moja ya tatizo la hizi simu copy zinasumbua sana mitandao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kugundua kitu nikasema niwasanue na wanakitaa ili msije mkapigwa kama aliyopigwa yeye. Haya, twende wote kwenye upande wa battery health. Maana kwa zamani tulikuwa tunasema simu copy haionyeshi battery health. Hii hapa ina sehemu ya battery. Hii hapa tukishuka kwa pamoja tumeingia. Umeona battery health ya iPhone original ambavyo inatakiwa kuwa, muonekano wake ndio huu ukiangalia. Twende kabisa hapa battery health and charging, na hapa tuingie battery health. Mwanakitaa, angalia usije ukapigwa, utakuja kuumia kwa sababu ambazo sio za msingi. Maximum capacity imeandika kabisa 100, na hii imeandika peak performance capability, imeandika charging optimization. Hii hapa ya iPhone original, muonekano wake ndio hapa iPhone 15 original kwa watu mlio update. Ambao hamja update unaweza mkakuta ina muonekano huu, lakini ambao mmeupdate ya 17 nyingi zinakuwa na muonekano huu. Fuchi ukiingia hapa ndio unaweza ukaangalia uiwekeje. Hapa ni kuwasha na kuzima tu, na inakwambia ina iOS 17. Fuchi ni uongo mtupu. Ukiangalia hata haiwezi kuingia iOS. Kwa hiyo kabla tujaendelea pia kuonyesha features zingine hapa, nikwambie tu mwanakitaa. Hii hapa iPhone ukitaka kuiupdate haiwezi kuupdateika. Tumejaribu hapa ofisini haiwezi kwa sababu yenyewe haitumii iOS. I don't know inatumia kitu gani. Haya, twende chini. Hapa chini application, nadhani hapa hamna kitu ambacho naweza nikakuonyesha mwanakitaa. Vitu vingi nadhani nimeshavizungumzia kupitia hayo, hata wewe mwenyewe unaweza ukaangalia. Haya, turudi chini hapa. Tulikuwa tunasema zamani iPhone fake zinakuwa hazina App Store. Hii hapa mwanakitaa ina App Store hii hapa. Lakini twende tuangalie App Store ya simu original hii hapa na App Store ya simu copy hii hapa. Zimefanana ili wewe uelewe. Lakini ukiangalia tu hata kwenye kung'aa, hii hapa simu inang'aa sana kioo chake tofauti na hii hapa. Twende kwenye App Store lakini. Angalia kwanza copy muonekano wake ilivyo ndani. Angalia na original. Hapa ndo tumeingia kwenye App Store tu. Baada ya kuingia tu, angalia chini afu njoo iangalie hii hapa. Ni vitu viwili tofauti hata kwenye muonekano. Ngoja tujaribu kusearch application mojawapo na huku tusearch. Yaani ukiangalia tu muonekano mwanakitaa, ingawaje kwa wewe ambaye uko mbali unaweza ukapigwa, ila sio rahisi kupigwa.
Umakini mkubwa sana unahitajika. Hii tumesearch na hii tusearch. Njoo sogea karibu waonyeshe inavyo ukisearch. Angalia, yani hii hapa inaonekana kabisa hii hapa ni mikojo, hakuna kitu. Angalia WhatsApp ilivyotuonyesha. Angalia na huku. Vitu vile tofauti, imetuambia install, hii inatuambia update kwa sababu application ipo, lakini hata kwenye namna ya ku-download application ambayo tujawahi kuidownload ziko tofauti kabisa na hii. Kwa hiyo mwanakitaa, ni vitu ambavyo nitakiwa uwe navyo makini sana. Ngoja tuje tuonyeshe kitu cha mwisho ambacho naamini mwanakitaa pia unaweza kukomboka ukiangalia hii. Ingawaje kwa mbali vitu ambavyo navizungumza sio rahisi kuvigundua. Ngoja tuonyeshe kamera. Nadhani hiki ni kipengele cha mwisho ambacho unatakiwa kukizingatia. Kama unavyoona kwenye kamera hapa, ndio maana nakwambia ikiwa ni kwenye mwanga hii sim copy inaweza kupigwa kabisa, kwa sababu simu original ndio hii hapa upande wa kulia, sim copy ndio hii hapa upande wa kushoto. Lakini ukiangalia hapa zoom zake, ya original iko mpaka 5, 15 zote ziko hivyo, ya copy iko mpaka 3. Ngoja tuje hii, tukija hata hapa namba 5, tukija hapo namba 5 tunaweza kusogeza mpaka hivi. Umeona inasogea, inaweza kumvuta mtu mpaka kule mbali. Tuje tuangalie kituko cha hii hapa sim copy. Tuje hapa namba 3, alafu then tujaribu kuzoom. Umeona na yenyewe inaweza kusogeza kidogo. Kuficha haifikii simu original, ngoja tuiweke na yenyewe ifike huku. Haifikii simu original kwa sababu hapa tumeona imefika mpaka hapa karibu, yenyewe hapa ndio mwisho. Na hapa tumeangalia hapa sim copy imetuletea mpaka na yenyewe mpaka namba 5 iko mwisho. Umeona eh? Simu original mpaka 25, sim copy imefika mpaka namba 5. Kwa hiyo mwanakitaa, ni vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo makini sana. Hivyo mwanakitaa, ndo baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana kwenye simu original, kwenye simu copy havipo. Na hivyo ndo vitu ambavyo vipo kwenye simu zote. Kwa hiyo mwanakitaa, ukiangalia tu hapa, ndio maana nasema inatakiwa uwe makini sana wakati unafanya maamuzi wa kununua simu, kwa sababu simu copy zimeshaingia mjini na baadhi ya watu wanapigwa kama wao unaiona hiyo hapo simu, vitu vingi sana imeelekeana na simu original. Kwa hiyo kama ukiangalia kupitia video kidogo unaweza ukaepuka hayo, lakini pia kitu ambacho nakusisitiza sana, chagua ofisi ambayo ni sahihi, waulize maswali yote ili upate kitu ambacho ni kizuri na sahihi. Kama hujawahi kumiliki kabisa iPhone, hakikisha unaenda na mtu ambaye anafahamu vizuri iPhone, au unachagua ofisi ambayo ni sahihi ili usije ukaingia mkenge. Na kupitia hayo yote, na mimi ndio umenipata mwanakitaa na umesanuka. Na kukumbusha tu kwamba leo ulikuwa na mimi mjukuu wa Masoko kutoka Chimbo la Uponyaji, Simukitaa, the future of your fingertips. Jukumu letu ni ile ile kukumbusha mwanakitaa ambaye unafahamu, lakini pia kumjuza yule mwanakitaa ambaye hafahamu kabisa. Unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, TikTok tunaenda kama Simukitaa, Instagram tunaenda kama Simukitaa underscore, Twitter Simukitaa na Threads Simukitaa, lakini pia hapa hapa YouTube tunaenda kama Simukitaa. Usahau kulike, kushare na rafiki zako, lakini pia na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo inaenda kama Simukitaa. Tukutane next post. Huwa tunaendelea kuwapa elimu kuhusu matumizi mazuri ya simu. Ciao.